Kwa kutambua hii mifugo yetu pia tutakuwa tunapunguza migogoro, kwa sababu hii utambuzi huu wa hereni, kila hereni hizi zina namba ya nchi, namba ya mkoa, namba ya wilaya. Kwa hiyo mfugo tunategemea usiweze kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Pale pale uliposajiliwa ndio hapo watatakiwa kuwepo kwa wakati wote. Ile biashara ya kuhamahama sasa itakuwa ni mwisho. Na pia hii kuweka alama bila shuruti itaendelea mpaka mwezi wa 8 mwaka 2022. Lakini baada ya hapo hutaruhusiwa mfugo wowote kuonekana mnadani, kuonekana wala kutolewa kutoa mahari wala kukaa machinjio kama hana hereni, hana utambuzi. Kwa hiyo kwa wale ambao watashindwa kutambua mpaka hapo, watakuwa hawawezi kuuza wale mifugo yao.
Zoezi hili la utambuzi na usajili wa mifugo kwa njia ya kielektroniki, ambako mifugo itaweza sasa kuwekewa hereni za kielektroniki, itatusaidia yani kujua idadi ya mifugo iliyopo katika maeneo yetu, yani kwa maana kwa halmashauri, mkoa, halafu kata husika, kijiji na hata kitongoji kinachohusika. Lakini zoezi hili la usajili ambalo wataalamu wanajifunza leo litasaidia vile vile kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Lakini vile vile litatusaidia vile vile kuhakikisha tunajua masoko na idadi ya mifugo yetu ambayo ipo kwenye maeneo ndani na nje ya nchi yetu. Lakini litawezesha mifugo iliyopotea kupatikana, lakini pia kuwezesha bima na mikopo kwa wafugaji, lakini kudhibiti wizi wa mifugo. Zoezi hili litakapoanza, tunaomba wafugaji watoe ushirikiano kwa wataalamu wetu wa halmashauri. Zoezi hili litakapoanza katika maeneo yao, ili kuhakikisha kwamba mifugo hawawafichi, mifugo wawatoe ili waweze kuvishwa hizo hereni za kielektroniki ili kuweza kukabiliana na hili tatizo ambalo na wao wenyewe wafugaji litawasaidia kuwapa yani kwamba uhakika na usalama zaidi wa mifugo yao, kwamba hata ikitokea kwamba mara imepotea au imechukuliwa itatambuliwa kiurahisi na kurejeshwa katika eneo husika kwa wakati husika.
Kwa hiyo tunapokwenda kuwavalisha wanyama wetu hereni za kielektroniki, maana yake sasa tunaenda kuondoa matatizo mengi sana ambayo tumekuwa tukikabiliana nayo. Moja kati ya matatizo hayo yalikuwa tuna shida sana ya takwimu za mifugo, lakini sasa tunakwenda sasa kupata takwimu ambazo ni sahihi kulingana na hizi zitakavyokuwa nayo. Lakini pia tutakuwa na matatizo ya wizi, tunaanza kuyapunguza. Lakini pia ikumbukwe Tanga ni mkoa ambao upo unapakana na nchi jirani na kumekuwa na utoroshwaji mkubwa sana wa mifugo kuelekea nchi jirani. Kwa hiyo sasa kwa kutumia hereni hizi za kielektroniki na mfumo huu, maana yake kwamba tutakuwa tunaweza kutrace ile mifugo yote ambayo inatoroshwa kutoka Tanzania kuelekea nchi za jirani.